Habari. Nilipovaa suti unaweza kuona kama mtu wa maana kuliko hao wengine. Sina maana yote ile. Mimi ni mtu wa vituko tu. Nimefurahi sana. Kwanza tuanze na salamu yangu, nianze na Yasi. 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 Nilivyokaa hivi najiona kama Mwamposa katika kanisa kadogo. Mgeukie jirani yako mwambie acha maunyonge. Mgeukie jirani yako mwambie acha maunyonge. Yasi. Safi. Bwana, mimi kabla ya kuwa mtumishi Obama nilifanya maamuzi magumu sana ambayo kwa mtu mwingine sidhani kama angeweza. Mimi nilikuwa mjasiriamali mdogo, niko stendi. Mimi ndo wale ambao tulikuwa tunashuhudia stendi zikivunjwa, tunahamia huku, tunahamia huku. Nikajiuliza mateso mpaka lini? Leo na mtaji huku labda say umejipambania una milioni 2, mkivunjiwa ukienda kule imebaki milioni, mkivunjiwa mkirudi huko 500,000, nitakufa. Kwa hiyo nilichoamua kufanya, nilikuwa na ndoto. Mimi ukikaa na mimi dakika 2, napenda sana mtu aliyokaa na mimi afurahi muda wote. Kwa hiyo napenda sana, ni mcheshi, kwa ni mchekeshaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, nikasema acha nisimamie ndoto yangu. Ndio kitu ambacho kiko kwenye akili yangu, kiko kwenye moyo wangu na nakipenda. Kwa hiyo nilichofanya, niliamua kuacha biashara. Nikasema mimi na biashara tutauana. Nikaacha biashara, nikaamua kufanya kile kitu ambacho nakipenda. Ndio ile inakuja maana nzima kwamba anzia simu yangu ya kwanza. Kwanza tuishukuru teknolojia jamaa, tuipigeni makofi. Kwa sababu kama sio teknolojia, mimi sidhani kama leo ningekaa na mtu mkubwa kama huyo Mtei ama kiongozi hapa. Teknolojia ndio imesababisha mpaka mimi nimekaa meza kuu. Kwa hiyo kati ya watu ambao pia na heshimu teknolojia ni mimi. Simu yangu ya kwanza, kwanza simu yenyewe iliniletea matatizo, ilikuwa ya wizi. Nimenunua kwa mtu, sijui kaiba, nikapelekwa Central, nikalipa pesa, nikasamehewa, akanipa na simu. Kwa hiyo simu ambayo nilianza nayo ilikuwa ni ya matatizo, lakini wanasema vikwazo vinavyokuwa vingi ndio neema inakuwa mbele. Nilikuwa na rafiki yangu TX Dula ambaye tumeanza wote hapa Dodoma. Tulikuwa watu kama wanne, TX Dula, nilikuwa mimi, Azaboy, Mzee Mpimbwe, na Chat Talent. Sasa ilipokuwa mimi ni stand up, yani nasema mimi ni mtaalamu kabisa kwenye uchekeshaji wima. Nilikuwa siamini kabisa mambo ya mtandaoni, yani kutumia mitandao ya kijamii kujirekodi na kuweka kule video zangu. Kwa hiyo mtu alionishawishi kabisa Dula alisema licha ya kuwa unafanya stand up comedy, stand up comedy iko hivi, unapofanya hapo unachekesha hapa, mkitoka mmenisahau mpaka tukutane mwezi mwingine tena, ndio kuna yule dogo anachekeshaga nani yule hivyo. Lakini unapotumia teknolojia kufanya kazi zako na kuweka kwenye mitandao ya kijamii, watu wanakuwa wanakuona mara kwa mara, umeelewa? Kwa hiyo ile watu walikuwa wanamfahamu huyu ni nani, sasa huyu ni nani. Kwa hiyo nikaanza kufanya hivyo. Kwa hiyo simu ya wizi, nikaanza na hizo video mdogo mdogo. Nakumbuka mara kwanza kabisa nilikuwa nafanya vitu vingi, lakini kuna ile inaitwa kujipata. Sijui umeelewa? Kujipata ni kuvaa husika ambao watu wataupenda. Nikajikuta husika wangu ni wa mtumishi. Yaani mtumishi wa mchongo ambaye wewe mtumishi yeye anakuwa ni yani haeleweki, ni mtumishi muhuni, yani haeleweki. Nakumbuka ilikuwa kwenye kiprefti cha Iringa Road pale. Tulikuwa tunatangaza show yetu ya comedy hapa Dodoma, tulikuwa tuna platform yetu inaitwa Comedy Series. Pia mkurugenzi, vyombo vyako nini tutasema media zako zimetusaidia sana kwa sababu tulikuwa tulipe hata shilingi 10 na zilikuwa zinatupush.
Wakati tunatangaza ile show ilikuwa ni kipindi cha Pasaka kwa Rezma. Kwa hiyo idea iliyokuja kichwani mwangu ili tuwavutie watu vizuri, nivae kama pastor tuweze kutangaza. Kwa hiyo kweli nikavaa kama pastor. Nikaanza ile sauti, habari. Hii sauti umeona imekaa, nilipata tabu. Kwa hiyo nilikuwa linauma nyewe. Kwa sababu nimeanzia pale watu wakapenda. Tulipopost tangazo kwangu ikawa kama ndo neema, ikafungua. Yaani sisi ni tangazo, watu wakaipokea kama content. Baada ya pale simu zikawa zinapigwa kutoka Dar. Ah, huyo ni nani? Dogo Noma huyo, Dogo Noma, Dogo Noma. Niwape nani kidogo, kuingia Cheka Tu ilikuwa ni mtiti. Hasa watu wanaotoka mkoani. Wengi waliingia Cheka Tu waliingia kwa ajili ya zile search walizokuwa wanafanya mikoani. Na ilikuwa ni ngumu. Mimi nilifika mpaka hapa nikasema mimi siwezi kwenda. Bado najipambania. Wakaenda kina Zaboi ndio mpaka leo wako Cheka Tu. Lakini mimi nikaamini nilicho nacho kwamba nikikifanya kwa juhudi nitafika tu hiyo sehemu, kwa sababu Cheka Tu ndio jukwaa kubwa Tanzania. Yaani ukipanda ile jukwaa kila mtu anakuona. Nikasema kwa juhudi zangu nitafika, sio kwa mashindano, nitafika kwa juhudi zangu mimi, yaani wataniona. Kwa yule clip baada ya kusambaa mitandaoni kwamba kuna mtumishi wa mtumishi wa mchongo, mtumishi wa mchongo, Cheka Tu wakataka kujiridhisha kwamba huyu mtu anaweza na stand up. Sasa kumbe stand up ndo nilipozaliwa, kule nilikuwa naanza tu. Kwa hiyo safari yangu ya kwenda mpaka kujiunga na Cheka Tu niliitwa. Niliitwa kwa nini? Kwa sababu nilianzia pale nilipo. Nilisimamia ndoto yangu. Kusimamia ndoto yangu pia na teknolojia ikaniwezesha kufika karibu sana na watu au mataifa ambao ilikuwa mimi sifanyaje, siwajui. Tupigeni kwa hilo, kwa sababu pia mimi namba yangu ni hii ya Yasi 0710 43 12 43. Hiyo ndio nilianzia na mpaka sasa hivi niko nayo. Kwa hiyo mimi naambiaga hata watu, kuna watu wananipigia simu madogo kutoka Dodoma kwamba brother, na mimi nachekesha, mimi nachekesha. Mimi namwezaga jambo moja tu, una simu? Ndio nayo. Anzia sasa hivi, yani anza ulipo. Sawa. Mimi sasa hivi na mpaka mfano mdogo au nitoe mfano Tuma. Sasa hivi ningekuwa sijulikani, sawa, sijulikani kabisa. Nikienda kumwomba msaada mheshimiwa hapo Mtei, sidhani kama atanisaidia sababu hajui nilicho nacho, si ndio? Namuomba fedha hajui, yani nakupa unaenda kufanya nini? Sawa, nitakuja na mpango. Je, umeanza? Kwa hiyo ukianzia hapo ulipo, sawa, ukihitaji msaada huo unakuja rahisi sana. Nilipoanzia, sawa, nilipofanya maamuzi ya kuanzia pale nilipo, vitu vingi vimefunguka, kwa sababu kila mtu anakuwa anakuamini. Sababu huyu, yani anajua unachokifanya. Kwa hiyo anakuamini kwamba nitakachompa huyu hakitopotea, bali kinaweza kikafanyaje, kikazalishwa tena, sijui au mara mbili hapo nilipompa. Kwa hiyo mimi ndipo nilipoanzia, na nakumbuka wakati nafika Cheka Tu napewa mic, nilikuwa sija kuchekesha watu karibia 1000. Tulikuwa tunafanyia hapo ukumbi gani ule? LAPF. Tukijaza sana watu 50 tunasherehekea, tumejaza leo. Na hao 50 nakuta 25 wameingia bure. Maana watu wanapenda kuomba nini zile kadi za mwaliko. Lakini tulikuwa tunajitahidi ili watu watusikie tulicho nacho. Sio kwamba tulikuwa tunaumia mbona hao 25 wameingia bure, lakini tunafurahi kwamba acha waje kwa sababu ni muda wao pia wamepoteza, wasikie kile tulicho nacho. Kwa hiyo siku ya kwanza kufika Cheka Tu nikapewa mic nikasema sitofanya makosa. Nakumbuka nilianza na seti moja nikasema kwamba sasa narudi kwenye kucheka, sawa, kwamba siku moja Bwana, nilikuwa nasema kwamba kama Bwana aliweza kutembea, kama Bwana, kama wana wa Israeli waliweza kutoka Misri kwenda Kanaani kwa miguu, mimi ni nani mtumishi nishindwe? Nikasema kesho panapokucha Naenda kufanya huduma Morogoro. Kitakachoniongoza ni mapambio na maombi. Kweli kesho yake ikafika, nikaanza safari. Mimi na maombi huku natembea kwa mguu, sawa? Nimeanzia stendi. Nachapa mwendo, nachapa mwendo, nachapa mwendo, nachapa mwendo, huku naimba maombi. Sio, naimba mapambio. Sawa? Nahisi kama nimesahau Mungu wangu. Ni nini hichi? Kwa hiyo ile set nilipoipiga kwa mara ya kwanza ni watu 1000 walinipigia makofi. I said nililia. Nimesahau ni ya zamani kidogo, lakini nililia. Watu 1000 kupigia makofi sio mchezo. Sababu hapo ni watu jumuisha na macho yao mawili mawili. 2000 nililia. Yaani niliposhuka pale nililia. Na pale niliposhuka ndio mara ya kwanza nilipata sponsor. Yaani mtu akaniambia hivi, mimi nitakusimamia mavazi kila show itakapokuwa unafanya. Show ya pili nafanya, napata kampuni. Hapo sina followers wa kutosha. Pia unajua Instagram kupata followers ni kipengele. Yaani kipengele kikubwa. Akaniambia mimi nitakuwa nakuvalisha. Kwa hiyo safari yangu nikaanza kuona matumaini makubwa. Yaani mwanga ukawa unafunguka. Kwa hiyo mimi napenda sijui niseme kuasa ama kuambia kwamba amini kile ulicho nacho. Kile ulicho nacho usiseme ni kidogo. Nilianza na simu ya wizi, no sijui 30,000, sasa hivi namiliki simu ya milioni 2. Sijui umeelewa. Kipato nilichokuwa nacho wakati nafanya biashara, unajua wafanya biashara pia huna matumizi makubwa, kile unachokiingiza unakigawagawa, mtaji ni nyumba zifanyeje? Sawa, kipato kilikuwa ni kidogo, lakini sasa hivi na kipato kikubwa. Tulikuwa tunaenda Dar kwa kupanda lori kwenda kujitafuta, tunaitwa kwenye show, wanakuita kwenye show. Sio kwamba Cheka Tu akuita kwenye show wanakulipa kwanza. Wanakuita, unaweza, lakini njoo, hii ni platform kubwa, sisi tunajibrand. Wanaamini kwamba ukipanda pale, sawa, maisha yako yatafunguka, sawa. Hawakulipi kwanza wala hawakutumii nauli. Sisi tumekupa nafasi ya kujionyesha kwa watu. Kwa hiyo njoo, tulikuwa tunapanda nini usiku usiku, lori, basi, lakini sasa hivi napanda ndege jamani, hiyo jambo kubwa tumpigie. Sasa hivi na kampuni kubwa ambayo nafanya nayo kazi. Kama utakuwa unaangalia page yangu sasa hivi ninashinda angani kuliko kwenye nchi, nani ya ardhini. Jambo kubwa sana. Kwa hiyo pia wana Dodoma, mimi napenda kujiita icon ya Dodoma, sisi wanne. Lakini japo kwa Dodoma bado hamna mwitikio ule kwa sisi ambao tunawakilisha Dodoma. Kwa hiyo ninachokuomba watu wa Dodoma pia mtusupport sisi kule tunawakilisha nini? Dodoma. Asanteni sana.